Nikukaribisha tena mtazamaji wangu katika sehemu yetu ya sita ya somo letu la kutembea na Mungu ili usipoteze nafasi yako. Na mahali tulipoishia ndipo tunapoanza tena katika somo hili, kama nilivyokuomba kwamba fuatilia tena somo hili katika kipengele kingine kinachofuata. Basi sasa ninaendelea katika sehemu nyingine inayofuata. Jambo la tatu, pointi yetu ya tatu inasema kutokutii yale ambayo Mungu anataka. Mambo gani yanaweza kupoteza nafasi yako? Jambo la tatu, kutokutii yale ambayo Mungu anataka. Nayo tunayapata katika Samueli wa kwanza sura ya 13. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, nao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akatoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kutoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, haukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Na huu mstari ndio niliokuwa nautaka. Anasema hivi, nitaanzia hapa B. Anasema aliyokuamuru Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Angalia kitu muhimu sana katika pointi yetu hii. Ni pointi yetu ya tatu, kutokufanya yale Mungu ambayo anayataka kwako yana uwezo wa kupoteza nafasi yako kabisa. Tunaona mtumishi wa Mungu Sauli amepewa maagizo na Samueli kwamba Bwana ameniambia utakaa hapa na usifanye chochote mpaka mimi nitakaporudi. Angalia kitu kilichomgharimu Sauli. Wakati Sauli akiwa kwenye yale mazingira ya maandalizi ya vita, ghafla anaanza kuwaona maadui wanajipanga kupigana naye. Na wakati anaangalia hivyo, anakuta Samueli hatokei. Alipoona Samueli hatokei, akaona bora avunje, asitii kile alichoambiwa kufanya. Anatengeneza mazingira ya kujitetea ili maadui wasimweze. Nataka uangalie kitu muhimu sana wewe kama mtumishi wa Mungu. Nataka uone kitu cha muhimu sana hapa. Huyu mtumishi wa Mungu yeye alikuwa anatetea ushindi, anaangalia maadui, anaangalia kushindwa. Lakini angalia katikati ya haya mazingira ambayo anaangalia maadui wanapanga nini juu yake na kuacha kutii yale Mungu anayotaka yatii. Angalia yalivyomgharimu kupoteza nafasi yake ya ufalme. Biblia inasema hivi, kwa kupitia ile nafasi, kwa kutokushika, kwa kufanya mambo ambayo Mungu hakutaka afanye kwa wakati huo. Nataka nizungumze na wewe. Kuna mambo Mungu amekuzuia usiyafanye wakati huu. Usiyafanye huo wakati wako wa vita. Usiyafanye wakati unaona maadui wanazidi kuwa wengi na wanapanga mashambulizi juu yako. Lakini kuna mambo Mungu anakusemesha Kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, tulia mwanangu, mpaka nitakapokutokea, mpaka nitakapokuja. Lakini wewe unapoona hali ya nje namna ilivyo ngumu, unavyoona mazingira yalivyo magumu, haya ndiyo yaliyomgharimu Sauli. Alipoona maadui wanajiandaa, akaona bora atoe sadaka, akifikiri anatengeneza ushindi wa vita, kumbe anapoteza nafasi yake. Mtumishi wa Bwana, nazungumza na wewe. Sisi kama watumishi wa Mungu tunapitia mambo mengi, lakini wewe kama kijana unapitia mambo mengi. Ninapozungumza hivi, kuna vitu wewe kama kijana Mungu anakuonya kabisa, usije ukamgusa mwanamke kabla hujaoa. Lakini ukiwa katikati ya hayo mazingira, unakuta vita, changamoto za kuoa ni ngumu, unakuta mwili unakusumbua. Ghafla unapoona hayo mazingira, unakuta unaingia kwenye mahusiano na kuingia kwenye uzinzi. Wakati hilo kabisa kuna agizo la Bwana ambalo amekuahidi kabisa, mwanangu usifanye hivi. Nazungumza na binti, kuna mambo unayataka kwa Bwana. Mngine ulisema, Mungu nataka watoto wazuri, Mungu natamani mume mzuri. Mungu akakwambia kama unayataka hayo mwanangu, linda heshima yako, nami nitakupa mume mzuri, nitakupa watoto wazuri. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, kabla Bwana hajakutokea, unakuta mambo yamekuwa magumu, na unakutana na mtu ambaye nguvu yake ya upendo ni kubwa. Ghafla unaanguka kwenye uzinzi na kupoteza nafasi yako ya thamani mbele za Mungu. Mtumishi wa Mungu, nataka utafakari haya. Huyu alipoteza nafasi kwa sababu ya yale aliyokuwa anayaona, yalimwondolea nafasi yake kabisa, na wala hakupewa nafasi nyingine yoyote. Biblia inasema hivi, akiwa anaenda kumlaki Samueli, Samueli anasema, kwa kuwa hukutii sauti ya Bwana, umefanya upumbavu uliokupotezea nafasi yako. Nataka nizungumze na wewe, unaona nini? Nini kinachokuzunguka na unataka kutetea nini? Nataka nikwambie, katika haya unayojipanga wewe ambaye bado hujafikia kwenye hiyo hatua, nataka nikwambie, acha, msubiri Bwana anakuja. Yeye sio mwongo, anakuja, msubiri. Yeye sio mwanadamu. Biblia inasema kwake hakuna kubadilika badilika wala kugeuka geuka. Biblia inamsifu, inasema yeye hafanani na mwanadamu. Maana mwanadamu anaweza akakuahidi lakini akabadilika, lakini sivyo alivyo Mungu. Mungu akikuahidi amekuahidi, akisema amesema. Kama amekwambia usifanye hiki kabla sijatokea, msubiri. Kama amesema usifanye huduma kabla sijaja, msubiri, anakuja. Msubiri mpendwa wangu, msubiri binti yangu. Usiseme Bwana Mungu anasubiri, anachelewa, ngoja niolewe hivi hivi, ngoja nioe hivi hivi, mbona Mungu anachelewa? Yeye sio muongo, hana sifa hiyo. Yeye ni mkweli daima, yeye ni mwaminifu daima. Ni mwaminifu mtumishi wa Bwana, ni mwaminifu mpendwa wangu. Usianguke katika hiyo dhambi, usianguke katika hivyo vikwazo, usiache hiyo huduma, usiache kumngoja Bwana. Simama, msubiri Bwana, maana yeye ni mwaminifu, yeye ni mkweli, atatimiza hiyo ahadi. Lakini nataka nikwambie mambo ya muhimu, mambo yanayolinda nafasi yako. Mambo gani yanayolinda nafasi yako? Jambo la kwanza, toba. Jambo la kwanza linalolinda nafasi yako ni jambo la toba. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa kwanza. Ayubu mlango wa kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: nao wanawe huenda na kufanya kalamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku hizo, siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi. Nataka uone mambo ya msingi hapa. Ayubu anajitengenezea mfumo. Walikuwa na kanuni ya kuwa na siku za furaha. Sasa katika siku ambazo walikuwa wanakuwa wamekaa wamekula vizuri, katika ile furaha Ayubu alikuwa na maswali katika moyo wake kwamba yumkini watoto wangu wametenda dhambi, na kama wakitenda dhambi, kumbuka dhambi na nguvu ya kupoteza nafasi yako. Ayubu alijua hilo kwamba dhambi ina uwezo wa kufuta nafasi yako. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inatutenga na Mungu, na ukishatengwa na Mungu tayari umepoteza kila kitu. Kwa Ayubu alilijua hilo. Kila watoto wake walipokaa kwenye kipengele cha furaha, alitafuta muda wa kukaa mbele za Bwana kwa ajili yao kuwaombea toba. Angalia kitu alichofanya. Biblia inasema alikaa kuwatakasa, kuwainua mbele za Bwana, kuwaombea toba, ili ikiwa kuna jambo lolote wamelifanya, Bwana asamee na nafasi yao mbele za Bwana isiondolewe. Mpendwa wangu mtazamaji, Biblia inamsifu Ayubu, inasema alifanya hivyo siku zote, manake yalikuwa ndio maisha yake. Ayubu alijua nguvu ya toba, kwamba kama kuna jambo lolote lililofanyika, nikiomba toba mbele za Bwana hakuna kitu tutapoteza. Kumbe toba inalinda nafasi yako. Toba inalinda uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Toba inafanya kiti chako kuwa imara. Toba inalinda nafasi yako kuwa imara. Toba inalinda nafasi yako kuwa na nguvu. Toba inalinda heshima yako isipoteze. Kumbuka, nafasi ya mtu ndiyo heshima ya mtu. Kwa tunaona namna toba inavyoweza kufanya vitu vikubwa. Toba inakutengenezea nafasi ya kuwa pamoja na Mungu. Oh, haleluya! Hakuna jambo la muhimu kama kuwa nafasi, kuna moyo wako au maisha ya watoto wako kuwa pamoja na Mungu, kwa sababu watoto wako wanapokuwa pamoja na Mungu wako salama. Watoto wako wanapokuwa pamoja na Mungu ndoto zao ziko salama. Kwa tunaona mtumishi wa Mungu Ayubu alijua hiyo nguvu ya toba, na ile toba iliwajengea ulinzi. Mtumishi wa Mungu, toba inajenga ulinzi wa nafasi yako. Toba inatengeneza ubora wa nafasi yako. Sasa nataka tuone mambo muhimu. Jambo lingine, kumbuka tunazungumzia mambo yanayolinda nafasi yako. Jambo lingine, unyenyekevu. Pointi ya pili kwenye kipengele hiki ni unyenyekevu. Katika Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Anasema, Mungu anasema, ninakaa mimi mahali palipopondeka pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea. Haleluya. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia nguvu ya toba. Kumbe inamfanya Mungu akufurahie. Inamfanya Mungu afurahi kuwa pamoja na wewe. Lakini angalia nguvu ya toba. Nguvu ya toba inamfanya Mungu aangalie vitu ulivyovipoteza, vitu ambavyo haviko salama. Nguvu ya toba. Sasa nguvu ya toba inaambatana na unyenyekevu. Hakuna toba bila unyenyekevu. Kumbuka tunazungumzia unyenyekevu. Sasa unyenyekevu unarudisha uhai wa roho yako. Katika Isaya tunaona hicho kitu. Mungu anasema ninaifufua ili kuifufua mioyo ya waliotubu. Kumbe unyenyekevu ndio asili ya toba, na ndiyo inayofanya Mungu kufufua vitu vilivyokufa. Aha, kumbe dhambi inaua vitu ulivyo navyo. Kimojawapo ni roho yako. Angalia mpendwa, Kumbe ukikosa unyenyekevu huwezi kuwa na moyo wa toba, na ukikosa moyo wa toba maanake kuna vitu vinakufa ndani yako, kimojawapo ni roho yako. Roho yako ikipoteza uhai, unakuta huna uwezo tena wa kuthamini wengine, kwa sababu marehemu hana uwezo wa kufanya chochote. Marehemu hana uwezo wa kuwatendea wengine vizuri. Marehemu hana uwezo wa kujishughulisha chochote. Kumbe unyenyekevu ni wa muhimu sana, unalinda nafasi yako. Unapokuwa katika unyenyekevu, unakutengenezea nafasi ya kibali, unakutengenezea nafasi ya kwenda hatua nyingine, unakutengenezea nafasi ya kupanda ngazi nyingine. Unyenyekevu ni ngazi ya kukupeleka hatua nyingine. Unyenyekevu ni kibali, unakutengenezea kibali kwa walinao kuzunguka, unakupanulia mipaka ya kibali chako au nafasi yako. Na ndio maana unaweza ukakuta unaweza ukaitwa mwalimu, lakini kulingana na unyenyekevu na ulivyo na moyo wa toba mbele za Bwana, unakuta ile nafasi inakupeleka kuwa mkuu wa chuo, ile nafasi inakutengenezea nafasi ya kuwa manager, ile nafasi. Lakini nini kinachotengeneza? Ni unyenyekevu. Kwa sababu ukiwa na kiburi, ni nani anayetaka mtendakazi mwenye kiburi? Kwa sababu roho ya kiburi ina dharau ndani yake. Roho ya kiburi haijui kujali wengine. Roho ya kiburi haijui kuthamini wengine. Tunaona unyenyekevu kuwa ni nafasi nzuri ya kulinda nafasi yako, kwa sababu unyenyekevu unalinda kiti chako. Unyenyekevu unalinda nafasi yako. Unyenyekevu unafufua vitu vilivyokufa kwenye maisha yako, kwenye huduma yako. Kwa hiyo mtazamaji wangu, watendee wengine kama unavyotaka kutendewa. Watendee wengine kama unavyotaka kutendewa. Mathayo 7:12. Watendee wengine kama unavyotaka kutendewa. Biblia imesema wazi kwamba kama kuna mambo nataka kutendewa, ndivyo watendee na wengine. Mpendwa wangu, unataka kufanya nafasi yako kuwa imara, unataka kupitia huo utumishi Mungu akumbuke watoto wako, unataka kupitia nafasi ya kuwa mama ukumbukwe na Mungu, uzalishe vitu vingi baraka nyuma yako. Nataka nikwambie siri yake, watendee wengine kama unavyokutaka kutendewa. Wewe kama mtumishi, usimzuirie binti muujiza wa kupata mume mzuri. Unakuta amekuja kijana amesoma vizuri, alafu anakuambia mimi namtaka binti wa hali ya chini, yumkini ni binti wa kazi, yumkini ni binti ambaye maisha yake yako chini kabisa. Unaanza kusema huyu amwendani naye, hebu ngoja nikutafutie binti anayekufaa. Watendee wengine yale unayotaka kutendewa. Hiyo ni akiba itatesa watoto wako. Wakati ambao utataka watoto wako wapate vitu vilivyo bora, Mungu atakumbuka uliomtendea huyu binti wa kazi kwa kumpotezea muujiza wa mume mzuri ambaye Mungu alimletea, lakini ulimpotezea na kumpeleka kwa mtu mwingine ambaye Bwana hakumkusudia. Katika nafasi yako ya utumishi, waheshimu wengine ili na wewe uheshimiwe. Wajali wengine ili na wewe wakujali. Wathamini wengine ili na wewe uthaminiwe. Wapende wengine ili na wewe upendwe. Kumbuka yale unayotaka kutendewa, watendee wengine. Hakuna kanuni nyingine ya kulinda nafasi yako, kwa sababu wapendwa, kama tusipofanya hivyo, ukweli ni huu, tusipofanya yale ambayo tunatakiwa kuwatendea wengine, tuwe na uhakika hatuwezi kufika popote. Ni sawa na mtu ambaye anapanda ngazi lakini anaikata kwa msumeno wake wakati bado inatakiwa afike mbali. Usikate ngazi yako ya nafasi kwa kuwatendea wengine mabaya ukifikiri utafika mbali. Hauwezi kufika mbali. Biblia inasema ajikuzae atashushwa na ajinyenyekezae atapandishwa. Unataka kupandishwa na Mungu, unataka kuthaminiwa na Mungu, unataka kulinda nafasi yako, basi watendee wengine vyema kama vile unavyotaka watendewe. Wewe baba, wewe mama, watendee wengine. Mama, mtendee vyema huyo binti wa kazi ili Mungu na wewe akutendee vyema kwa watoto wako. Baba, watendee vyema ma house boy, watendee vyema hao waliokuzunguka. Hata kama wewe umesoma sana na umeajiri watu, watendee vyema hao uliowaajiri, kwa sababu kesho hujajua watakuwa wakina nani. Watendee vyema, hiyo ndio ngazi yako ya wewe kuendelea kwenda juu. Watendee wengine vyema.
Basi Mungu akubariki sana katika haya ambayo tumejifunza. Unyenyekevu unamfanya Mungu asishindane nawe. Angalia nguvu ya unyenyekevu. Kumbe ukikosa unyenyekevu hata Mungu mwenyewe anashindana na wewe. Katika Isaya hiyo ya 57 mstari wa 16 anasema hivi, kwa sababu wakifanya mabaya mimi Mungu nitashindana nao. Kwa hiyo kumbe unyenyekevu unakufanya Mungu mwenyewe asishindane na wewe. Hakuna jambo la baraka kama hilo, Mungu kuwa upande wako. Hilo ni la muhimu kuliko yote. Sasa nataka nikuombee. Funika macho yako. Yumkini unasema, mtumishi wa Bwana, katika haya ni kweli kabisa nilikosa moyo wa toba, nilikosa moyo wa unyenyekevu, lakini nilijaa hukumu. Sikuwajali washirika, nilijaa hukumu kwa washirika, sikuwathamini washirika, niliwapenda tu washirika wanaonipenda, lakini wale washirika ambao hawaniletei chochote niliwapuuza. Kumbe pale unapoteza thamani yako kwa Mungu, maana huo sio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kiwango cha hali ya juu cha kuwaona wengine ni bora kuliko wewe. Hiyo ndio sifa ya unyenyekevu. Kwa hiyo mkini unasema ni kweli kabisa, sikutembea kwa unyenyekevu katika huduma yangu, sikujua kuwathamini na kuwajali wengine, lakini nilipokosea sikuwa na moyo wa toba. Nataka niombe pamoja na wewe ili Mungu asishindane na wewe. Basi funika macho yako niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, mtazamaji wangu huyu ninayemleta mbele za uso wako kwa moyo wa toba na unyenyekevu tena, e Bwana, kama ulivyo sifa yako daima, asubuhi hata asubuhi wewe utuchukulia mizigo yetu. Kwa neno hili Mungu nimekukaribia, nimekuja tena na mzigo wa watazamaji wangu popote walipo ulimwengu mzima wanakonitazama, ninaileta mizigo ya mapungufu na madhaifu kihuduma, ninaleta mapungufu na madhaifu kifamilia, kijamii. Baba, ninaomba kumbuka rehema, kumbuka rehema e Bwana, ukarejesha thamani yao tena. Kumbuka rehema e Bwana, rudisha uwepo wako, rudisha neema yako, rudisha nguvu yako. Na yumkini kwa kupitia haya magonjwa yako katikati yao, yumkini kwa kupitia haya shida ziko katikati yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninapokwenda kuomba haya pamoja na wewe mtazamaji wangu, yumkini unanisikiliza na ninaposema na wewe namna hii, yumkini unaumwa, yumkini umeonewa na mapepo, umeonewa na nguvu za giza, umeonewa na roho za ukoo, umeonewa na miungu. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, neno la Bwana linasema wowote nitakaowafungua wamefunguliwa, na wowote nitakaowafungia wamefungiwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakufungua sasa kutoka kwenye hivyo vifungo vya magonjwa, kutoka kwenye hivyo vifungo vya giza, katika jina la Yesu. Na iamuru kila nguvu ya giza iliyo juu yako sasa na ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka! Ninaachilia nguvu ya neno la Bwana, ya neno la Mungu. Anasema yeye alifanyika kuwa fidia ya wengi. Kwa neno hilo naliachilia hili neno, Yesu awe fidia yako katikati ya makosa, Yesu awe fidia yako katikati ya yale mapungufu, Yesu awe fidia yako katika yale ambayo hukutenda vyema, na akupe hatua nyingine tena katika jina la Yesu. Na kwa nguvu ya neno hilo uwe huru, na uzima wa Mungu uwe juu yako tena, na ushindi wa Mungu uwe juu yako tena, na kwenye huduma yako tena, katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Ninaendelea kukukaribisha sana, karibu kwenye channel hii, naendelea kuitazama. Bwana aendelee kutuhudumia na uwe na siku njema. Amen.